Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati mzuri sasa tunapoenda kumkaribisha baba yetu mtumishi mpakwa mafuta wa Bwana ambaye Mungu alimwamini ili na wewe uwe salama. Haleluya. Usalama wako uko kwa Baba wa mbinguni pamoja na mtumishi wake aliyemwamini akasema, hakika wewe utawafanya watu wangu watoke kwenye dhambi wanifuate. Mshangilie. Haleluya. Na wabariki sana watu mnayetufuatilia katika mtandao. Baba yetu wa mbinguni aliyekugusa akakuonyesha mahali pa kukaa palipo salama, ubarikiwe sana na Mungu akakuinue. Siku ya leo utakutana na majibu yako. Mtukuze Bwana hapo ulipo. Mpe kelele za shangwe Baba yetu wa mbinguni. Amen. Mtahitaji kelele za shangwe wakati baba yetu anakuja mahali hapa kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya kuachilia kila kusudi lenye nguvu za Mungu ambalo Bwana amemwambia siku ya leo. Hebu mkonyeke.
Asante Yesu.
Haleluya. Pigie makofi ya shangwe Bwana Yesu
Amen.
kwa ajili ya Oliver. Amen. Mungu amenibariki binti mzuri. Mungu amenibariki binti mzuri. Haleluya. Ananitunza, ananipikia chakula kizuri na nina afya tele. Ananiombea. Amen. Basi tuna ibada ya kusifu na kuabudu, na tunatamani sasa tujue hiyo kusifu na kuabudu ni nini kwa dakika chache, alafu tuingie katika kupractice kusifu na kuabudu. Amen. Washangilieni waimbaji, wamejiandaa vizuri leo na maombi. Mungu awabariki sana. Karibu uketi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema ambayo umetupa wakati huu kuwa na ibada hii ya kusifu na kuabudu. Roho Mtakatifu, tufundishe wakati huu nini maana ya kusifu na kuabudu na nguvu iliyopo ndani ya sifa na ibada. Ili tunapoingia katika tendo hili la kusifu na kuabudu, kile kilichokusudiwa kutokea katika maisha yetu Bwana kikatokee, kikatimie katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen ya sauti. Nisikilize, sauti yako sio ya kwako, ni ya Bwana. Ile pumzi ulio nayo sio ya kwako, ni ya Bwana. Kwa jifunze kuitumia kumshukuru yeye. Nakwenda kufundisha kwa muda huu mfupi nguvu ya kusifu na kuabudu. Nguvu iliyoko ndani ya kusifu na kuabudu. Power in the praise and worship. Nguvu iliyoko ndani ya kusifu na kuabudu. Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 22 na mstari ule wa 3. Zaburi sura ya 22 na mstari wa 3. Anasema, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Kwa hiyo kusifu na kuabudu kunasababisha, kusifu kunasababisha Mungu aketi. Kwa hiyo sifa ni kiti cha Mungu. Na ikiwa ni kiti cha Mungu, maana yake Mungu anapoketi kwenye sifa, kuna vitu viwili vinafanyika pale. Unaposifu, nitakueleza kusifu ni nini. Unaposifu kuna vitu viwili vinafanyika. Anasema wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Manake Mungu anatamani kuona taifa. Israeli ni watu waliomjua Mungu. Anatamani kuona taifa linamsifu yeye, linamtukuza yeye, linamwadhimisha yeye, linamwabudu yeye, linampa yeye utukufu. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinatokea wakati Mungu ameketi juu ya sifa yako. Kitu cha kwanza ambacho kinatokea ni kwamba Mungu anatawala hayo maisha yako. Akiketi, namba moja, anatawala. Akiketi juu ya hiyo sifa unayompa, namba mbili, anahukumu adui zako. Sasa kusifu ni nini? Kusifu ni nini? Kusifu ni kuyataja matendo ya Mungu aliyofanya wakati wa uumbaji. Kusifu ni kuyataja matendo ya Mungu aliyofanya wakati wa uumbaji na yale anayoendelea kufanya hata sasa kwenye maisha yetu. Ukiwa hai, sifa kwa Bwana ni sehemu ya maisha yako. Zaburi ya 150. Kusifu maana yake ni nini? Kusifu maana yake ni kuyataja matendo ya Mungu. Unaposema Bwana, wewe ndiye uliyeumba bahari ya Hindi, imepita kule Tanga, imepita kule Mombasa. Bwana, bahari ya Hindi imepita Dar es Salaam, imepita Lindi na Mtwara, na ndani ya hiyo bahari umetuwekea samaki wa kila aina. Bwana ndio uliyeiumba ziwa Tanganyika, liko magharibi mwa Tanzania, ndani yake kuna migebuka, kuna samaki wanaitwa nyika wako mle ndani, kuna dagaa watamu. Wewe ni Mungu uliyefanya mlima Kilimanjaro ukauweka kule Kilimanjaro kaskazini mwa Tanzania, mlima mrefu barani Afrika. Baba, nakusifu kwa matendo makuu, umenifanya kwa sura yako na kwa mfano wako. Ninaishi kwa sababu uwepo wako umenifunika. Unataja matendo makuu ya Mungu aliyofanya wakati wa uumbaji. Mungu ametuwekea ziwa Victoria, Mungu ametuwekea ziwa Nyasa. Mungu amefanya matendo makuu, ametupa ardhi nzuri ambayo inakubali kahawa, ambayo inakubali mahindi, ambayo inakubali migomba, ambayo inakubali alizeti, ambayo inakubali ufuta. Ni matendo makuu ya Mungu aliyofanya ndani ya taifa la Tanzania, ni matendo makuu ya Mungu aliyofanya ndani ya mataifa. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, sema amen. Zaburi ya 150. Zaburi ya 150. Biblia inasema hivi: haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu. Kwa hiyo kusifu ni kutaja matendo makuu Mungu aliyofanya. Msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Na Mungu ametubariki kinanda tunacho wakati huu, sema amen. Kwetu sisi ni muujiza. Inawezekana kwa wengine ni kitu kidogo, lakini kwa watu walio na moyo wa shukrani, chochote Mungu anachofanya kwao wanamshukuru, wanamsifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema Zaburi 150 pale, msifuni kwa matari na kucheza. Kwa hiyo wakati wa sifa hakikisha unacheza, unamrukaruka, unashangilia, unapiga vigelegele, unapiga makelele. Ndio maana ya kumsifu Bwana. Usimsifu kidini, umekaa kama sanamu. Hapana. Shangilia, furahi, cheza mbele za Bwana. Biblia inasema Daudi alicheza, huyu aliandika Zaburi, alicheza mpaka nguo zake zikaanguka. Watu wakamuona mfalme akiwa uchi. Biblia inasema mkewe anaitwa Mikali binti Sauli akamwambia, wewe ni mfalme wa namna gani? Angalia umecheza mpaka nguo zimeanguka.
Mpaka wafanyakazi wamekuona, mpaka wasaidizi wako wamekuona, umeniaibisha sana wewe mwanaume. Daudi akamwambia, sikiliza, mimi nilikuwa nachunga kondoo wa baba yangu, Bwana akaniinua kutoka kuchunga kondoo akanipandisha nikawa mfalme. Na kuanzia wakati ule Mikali hakuzaa mtoto. Ndiye mwanamke pekee kwenye Biblia ambaye alikamatwa na utasa na hakuzaa. Kwa nini? Kwa sababu alimcheka mtu wa Mungu wakati anamsifu Bwana. Hakuna mwanamke kwenye Biblia ambaye alikuwa tasa ambaye hakuzaa. Soma Biblia yote hii. Wote waliokuwa tasa walizaa. Hakuzaa mmoja tu, Mikali binti Sauli aliyekuwa mke wa Daudi, aliyemcheka mumewe wakati anamshukuru Mungu. Kwa unapomcheka mtu au kumpuuza yule anayemshangilia Bwana, anayetoa ushuhuda, anayefanya matendo makuu kwa Mungu, anayesifu na kucheza, maana yake kuna vitu unaua kwenye maisha yako. Mungu anapenda sifa. Sema amen. Haleluya. Anasema mstari ule wa 5, Zaburi 150, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa, kusifu manake ni kutaja matendo makuu ya Mungu na kutaja ukuu wa Mungu katika maisha yako. Hata kama unaumwa figo, unamwambia Bwana, najua wewe ni muumbaji, unaweza kuweka figo nyingine ndani ya mwili wangu. Hata kama unaumwa ini, unamwambia Bwana, najua wewe ni muumbaji, unaweza kuweka ini jingine ndani ya mwili wangu. Hata kama unaumwa moyo, unamwambia Bwana, najua wewe ni muumbaji, unaweza kuweka moyo mwingine ndani ya mwili wangu. Sema amen. Oliva, watu wanaojisikia kichefuchefu ukiabudu na ukipiga kelele ni wachawi. Wanaojisikia kichefuchefu wewe ukishangilia ni wale ambao wameshindwa maisha yao ya ndoa. Lakini watu wenye tamanio la Bwana wanashangilia, sema amen. Wanamtukuza Bwana, sema amen. Ndio kuabudu ni nini? Kuabudu ni nini? Kuabudu ni kumtaja Mungu jinsi alivyo. Kuabudu ni kumtaja Mungu jinsi alivyo. Kuabudu ni kumnena Mungu jinsi alivyo. Kuabudu ni ile hali unaona unasema wewe ni mtakatifu Bwana, wewe umeziumba mbingu na nchi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni mkombozi wangu Bwana. Ninakuadhimisha katika uzuri wa utakatifu wako, ninakuabudu katika uzuri wa utakatifu wako. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mshauri wa ajabu. Baba, wewe ni baba yangu, ndiye uliyenizaa, ndiye uliyenifinyanga, ndiye uliyeniumba. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza Bwana, peke yako unastahili heshima na utukufu. Hiyo ndio kuabudu, sema amen. Unamtaja vile alivyo, unamwambia nakufahamu wewe ni mtakatifu, nakufahamu wewe ndio uliyeziumba mbingu na nchi, nakufahamu wewe ni Jehova Shama, Mungu unayetokea na utisho, nakufahamu wewe ni Jehova Adonai, nakufahamu wewe ni Jehova Shalom, nakufahamu wewe ni Jehova Elikiboa, nakufahamu wewe ni Jehova Tsidkenu, nakufahamu wewe ni Jehova Mefadi, nakufahamu wewe ni Ebeneza, nakufahamu wewe ni Jehova Nisi. Baba, nakuadhimisha. Ndio kuabudu. Zaburi ya 96 mstari ule wa 7 mpaka wa 13. Kwa hiyo ili waimbaji muweze kuimba na sisi tunaoabudu, lazima uelewe hizi siri na lazima ujifunze Zaburi vizuri na uimbe Zaburi vizuri, ikae ndani ya moyo wako. Zaburi 96 kuanzia ule mstari wa 7 mpaka wa 13 anasema hivi: mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Atawahukumu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote viijazavyo, mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni Iimbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa kuwa Bwana anakuja, kwa maana anakuja aihukumu nchi, atahukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu. Haleluya! Anasema mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana shangwe, semeni maneno ya kumtukuza yeye, semeni maneno ya kumuinua Mungu wenu. Onyesheni kwamba ana nguvu, onyesheni kwamba ana uweza. Unganikeni na mbingu na nchi, unganikeni na miti na bahari, unganikeni na milima na mashamba mnayolima. Mtukuzeni Bwana. Chukueni kadi zenu za benki, zishikeni zile kadi za benki, mshukuruni Bwana, kwa sababu katika ile kadi ya benki kuna mazao ya fedha, nayo ya mwabudu Bwana. Chukua leseni yako ya udereva ishike, nayo imwabudu Bwana. Chukua hati yako ya kiwanja ishike, nayo imwabudu Bwana. Impe utukufu Mungu wetu, sema amen. Mwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. Haleluya, haleluya. Kuabudu ni kumtaja Mungu jinsi alivyo. Andika, Mungu anataka kuona uumbaji wake wote unamsifu yeye na kumwabudu. Mungu anataka kuona uumbaji wake wote unamsifu yeye na kumwabudu. Naposema uumbaji wake wote, maana yake nazungumzia mwanadamu, nazungumzia malaika, nazungumzia wanyama, nazungumzia mimea, nazungumzia bahari, nazungumzia mito, nazungumzia milima, vyote alivyoviumba yeye. Anataka kuona vinafahamu ya kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, vinafahamu ya kwamba pasipo yeye havingekuwepo hivyo vilivyoumbwa. Kwa hiyo anataka kuona vinamsifu, vinamwabudu, vinamwadhimisha yeye, vinamtaja yeye. Haleluya. Zaburi 148. Fungua Biblia yako pale, nataka tusome wote. Zaburi ya 148. Psalms chapter 148. Psalms chapter 148. O matara kasanda la bose le katayaba. Metora bashande le basita baba. Baba, tunakushukuru wewe, tunakuabudu wewe, tunakuadhimisha mtakatifu, mtakatifu. Peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kusifiwa, peke yako unastahili kuadhimishwa Bwana. Katika mataifa tunakuona wewe, Tanzania tunakuona wewe, tunakuabudu Mungu uliye hai, tunakupa utukufu, tunakupa heshima Mungu uliye hai. Peke yako wewe ni Mungu uliyelifinyanga taifa la Tanzania, ukaliumba taifa la Tanzania, ukaliweka mashariki mwa Afrika ili tukuabudu wewe Bwana, ili tukusifu wewe mtakatifu. Tunakurudishia heshima na utukufu. Peke yako unastahili. Mtakatifu ni wewe peke yako, Muumba wa mbingu na nchi ni wewe peke yako. Jehova unastahili. Wewe ndiye baba yetu e Bwana, unayetutunza, unayetujali, unayetuongoza, unayetulisha, unayetuvisha. Tunakupa utukufu. Oh, pokea utukufu Bwana. Oh, pokea heshima Bwana. Oh, pokea adhama Bwana. Oh, pokea utukufu. Utukufu ni wako, heshima ni yako, adhama ni zako. Unastahili Bwana, unatosha Mungu wa rehema, unatosha mtakatifu. Sihitaji kingine, nahitaji uwepo wako, nahitaji uwepo wako, nahitaji rehema zako, nahitaji fadhili zako. Peke yako unatosha. Zaburi 148. Tusome pale wote, twende tusome. 1 2 3, twende. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Ndio, wazee na watoto, ndio. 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 Unaweza kuona hapo kila kitu anataka kimwabudu na kumsifu yeye. Hiyo Zaburi 148, kila kitu, mpaka moto, mpaka dhoruba, mpaka kimbunga, mpaka mawe, mpaka mijusi, hayawani, manake wanyama najisi wote pia wamsifu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Nuhu wanyama wote walio safi na walio najisi waliingia kwenye safina. Manake walikuwa wanaabudu pamoja na Nuhu ndani ya safina, walikuwa wanamsifu Mungu kwa matendo makuu ya ukombozi wa uhai wao ndani ya safina. Msifu Bwana. Kwenye nyumba yako ukisikia bundi wanalia, usitoke nje na mawe kuwafukuza. Sema, oh, rafiki zangu mmekuja ili kumsifu Bwana katika nyumba yangu. Ukisikia mapopo yanapiga, usiwafukuze, mwambie kumbe umekuja kumsifu Bwana. Kumsifu Bwana. Sasa ukianza kumshukuru Bwana na kumwabudu Bwana, kama ni bundi wa kichawi watasema hii ni wrong, wrong house, wrong PO box, watakimbia. Mwambie mwenzako, badilisha CD wakati mwingine. Shindwa shindwa zimekuwa nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika, kusifu na kuabudu ndio mlango wa ibada. Kusifu na kuabudu ndio mlango wa kuingia kwenye ibada. Kusifu na kuabudu ndio mlango wa kuingia kwenye ibada. Na ufunguo wake unaitwa shukrani. Na ufunguo wake unaitwa kushukuru. Kusifu na kuabudu ndio mlango wa kuingia kwenye ibada, ndio mlango wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu, ndio mlango wa kuingia katika ushirika wako na Mungu. Kusifu na kuabudu. Unapotaja matendo yake makuu na kuinua mikono yako na kumtaja jinsi alivyo, ule ndio mlango. Lakini funguo za huo mlango zinaitwa kushukuru. Biblia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Maana yake ni kwamba huwezi kuingia kwenye mlango pasipokuwa ni funguo. Maana yake mlango wenyewe unaitwa sifa na kuabudu, lakini funguo ya huo mlango unaitwa kushukuru. Kwa hiyo kabla hujasifu na kuabudu, anza kumshukuru kwanza. Mshukuru kwa matendo yake makuu. Haleluya! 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 Hata Yesu wakati anatufundisha ile sala ya Bwana kwenye Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 9, Bwana Yesu anasema hivi, semeni hivi, salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Maana yake kwanza chukua funguo ya kuanza kumtukuza yeye, chukua funguo ya kusema wewe ni Bwana, chukua funguo ya kusema Baba peke yako unatosha, sitaki mwingine, wewe peke yako unatosha, wewe ndiye baba yangu. Nakushukuru kwa afya njema, nakushukuru kwa macho ulionipa ili nisome Biblia, nakushukuru kwa masikio ulionipa nisikie sauti yako, nakushukuru kwa moyo ulionipa nihifadhi mashauri yako, nakushukuru kwa miguu ulionipa nikahubiri Injili, nakushukuru kwa mikono ulioibariki. Bwana nakushukuru. Ukishamshukuru, ingia kwenye kusifu, ingia kwenye kuabudu, kisha peleka maombi yako. Sema hata ukimuita rais wa nchi hapo Samia, alafu mna matatizo yenu, mkaanza kuyataja yale matatizo kabla hamjapiga ngoma kidogo, watu wakacheza mbele ya rais, rais akasikia raha akafurahi. Kabla hamjamsifu rais kwa jinsi alivyofanya kazi mbalimbali katika awamu yake, mkitaja matatizo na mahitaji mlio nayo, kabla hamjasema kitu cha kumsifu rais, hatafanya kitu. Na Mungu wetu ndiye mwanzilishi wa sifa, anataka sifa kwanza. Unamshukuru kwanza, unamtukuza kwanza, unamuinua kwanza, kisha unamwambia Baba, debe la unga limekauka, mwanao sijui nitakula nini. Lakini wakati huo umeshamuinua, ndipo unasema subiri, ikifika saa 5 nitatuma mtu atakuletea huo unga. Sema amen. The power to praise and worship. Usiingie kwa manunguniko mbele za Bwana, ingia kwa shukrani, kisha msifu yeye, taja matendo yake, kisha sema haja zako.
Baba atakupa. Kama wanadamu wenye vyeo na nafasi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wabunge, mnapowaalika mahali wanataka kuona mnawasifu kwanza, ndipo mseme hatuna madarasa, ndipo mseme hatuna hiki, ili wafanye. Mungu wetu ni zaidi, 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 Mungu wetu ni zaidi. Kama mke wangu ukinielewa kwamba ndio Mungu wetu ni zaidi, wengine wasiponielewa imetosha. Maana hata Nuhu alielewana tu na mke wake na watoto wake na ikatosha. Piga kelele kwa Bwana, sema Yesu,
Yesu.
nakupenda. Haleluya, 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 haleluya. Nisikilize mwana wa Mungu, kusifu na kuabudu kunanunua moyo wa Mungu. Huwezi kupata kitu kwa mtu ambaye hujaweza kuteka moyo wake. Ili upate kitu kwa mtu lazima ujifunze kuteka moyo. Ukishauteka moyo ndio unaingiza mahitaji. Wamama wengi kwenye ndoa, waume zenu hawawapi vitu vingi kwa sababu hamjui namna ya kuwasifu waume zenu. Kila siku mnawanung'unikia na kuwalaumu. Lakini siku moja ukitokea ukamwambia, mume wangu, sijapata mume kama wewe. Yaani katika maisha yangu najisikia fahari kuwa na mtu kama wewe ambaye unanilea, unanitunza, unanibariki, unaniongoza vizuri na familia yangu. Nakwambia kama ilifichwa kwenye akaunti, utaona mtu anafungua pocha anasema, mke wangu, najua nilikuwa nasikia kukubariki muda mrefu, lakini kuna kamba ilikuwa hapa mbele, kuna pazia ilikuwa hapa mbele, leo limechanika. Hebu kamata hii kwanza, nenda saluni kwanza, shusha nywele mpaka hapa, vaa gauni nzuri. Kusifu kunateka moyo wa Mungu ili aachilie baraka kwako. Wewe kila siku upate kitu. Namalizia, nani anapaswa kusifu na kuabudu? Nani anapaswa kusifu na kuabudu? Maana leo ni siku ya sifa na kuabudu, isichukue muda mrefu. Mahali popote unapotufuatilia, tunayo furaha ya kumshukuru Mungu. Tangu tumeanza huduma hii hapa kwenye hili eneo, tumehamia mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 17. Kwa hiyo tuna mwaka mmoja na miezi miwili. Tazama kile Bwana amefanya, ametupa eneo, ametupa jengo la ibada ya watu wazima, ametupa jengo la ibada ya watoto, ametupa viti, ametupa vinanda, ametupa vyombo, ametupa watu, ametupa ibada, ametupa uponyaji, ukombozi. Tuna kila sababu ya kucheza na mbele za Bwana na kumshukuru. Kama leo tutakuona umejikunyata hivi, tutajua umefungwa kifungo ambacho tutabidi tukusendi mahali pengine ukafunguliwe. Sisi tumechemka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayepaswa kusifu na kuabudu? Namba 1, kila mwenye pumzi, kila mwenye pumzi. Zaburi ya 150 nasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kwa hiyo kama uko hai, Mungu anatarajia kuona sifa kutoka kwako, kuona ibada kutoka kwako kama uko hai. Daudi akamwambia Mungu, usiache nafsi yangu ikashuka kuzimu, kwa sababu kuzimu siwezi kukusifu wewe. Kwa hiyo nikiwa hai, maana yake nimepewa nafasi ya kumsifu yeye, ya kumwabudu yeye. Sema amen. Namba 2, nani anayepaswa kusifu na kuabudu? Ni yule mwenye moyo safi. Amesema hivi kwenye Zaburi ya 33, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Zaburi 33, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Anasema pigeni vigelegele mbele za Bwana, maana kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo ni nani anayestahili kusifu? Ni mtu kwanza yuko hai. Mbili, ni mtu ambaye Yesu amekaa ndani yake, mtu ambaye kwenye moyo wake hakuna uchungu, kwenye moyo wake hakuna kutokusamehe, kwenye moyo wake hakuna mawazo machafu, kwenye moyo wake hajashikilia mtu, ana amani na watu wote, ndiye mwenye kumsifu Bwana. Sema amen. Kwa hiyo hakikisha moyo wako unakuwa safi mbele za Bwana. Acha kushikilia watu, acha uchungu, acha kutokusamehe. Usitunze uchungu kwenye moyo. Samehe, achilia. Wewe pia una dhambi, Yesu amekusamehe. Wewe pia una makosa yako, Yesu amekusamehe. Usijione mtakatifu kuliko mwingine.
Achilia, samehe. Acha chuki, chuki ni uwaji. Achilia, samehe. Ili moyo wako uwe tayari kumsifu Bwana, lazima uwe moyo uwe mnyofu. Anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, watu ambao kwenye mioyo yao hakuna hila, hakuna hila. Usiinue mikono, unamshukuru Mungu, unamsifu Mungu, wakati moyoni mwako unatamani ndugu yako afe, maanake una hila mbele za Bwana, wewe ni machukizo. Acha na kuonya mahali popote ulipo, acha kwa jina la Yesu. Nasema acha kwa jina la Yesu. Mungu hajakuita kuhukumu, amekwambia wewe nisifu mimi. Kuhukumu ni kazi yangu. Amekwambia wewe niabudu mimi, kisasi nitalipa mimi, sio wewe. Usijiingize kwenye kazi ambayo sio ya kwako, utapata shida, utaumia. Utakuwa kama vile kijana amekamatwa amevaa sare za jeshi wakati sio mwanajeshi. Ndio wakati unapoanza kuhukumu au unaingia kwenye nafasi ambayo sio ya kwako, utapata shida. Ile mamlaka itakukamata, itakuweka chini ya mamlaka, itakuhukumu. Hujaitwa kuhukumu mtu, hujaitwa, umeitwa kuonya, kukemea. Sawa, tunapoona kuna uovu tunakemea na kuonya, lakini hatujapewa kuhukumu juu yao. Anayehukumu ni yule tunayemsifu. Sema amen. Pale Uganda wameomba tangu mwaka 80 kuhusu Museveni aondoke, yuko mpaka leo. Unajua kwa nini Mungu amemweka? Mungu analo kusudi lake. Sio kwamba Mungu asikii maombi. Inawezekana maombi mengi yamekuwa ya kumhukumu Museveni, lakini Mungu anafahamu kwa nini Museveni yuko pale na madudu yote anayofanya pale nchi ya Uganda. Nini kinatokea wakati wa sifa ikiendelea? Namalizia hapo. Nini kinatokea wakati wa sifa ikiendelea? Nini kinatokea wakati wa sifa ikiendelea? Waimbaji jiandaeni kuja kumsifu Bwana. Tamsifu kwa nyimbo tatu, alafu wale wanaoshuhudia watakuja mbele kushuhudia matendo ya Mungu. Wakimaliza kushuhudia kile ambacho Bwana Yesu amewafanyia, amewatendea, mtaingia kwenye kuabudu tena. Amen. Nataka tumwabudu Bwana mpaka ukisikia uwepo wa Mungu umeshuka hapo, endelea na maombi yako binafsi. Endelea na maombi yako binafsi mbele za Bwana. Ukisikia Roho wa Mungu ameshuka, machozi yameachiliwa, unatiririka, usinyamaze, endelea kuomba, sema amen. Hakuna atakayekwambia leo omba. Ni ile uwepo wa Mungu utakapokuwa unatembea, ukasikia ndani mguso kwenye moyo wako, muendelee kumsifu Bwana, mtukuze yeye, muadhimishe, nimekufundisha hapa, alafu peleka hoja zako mbele zake, sema amen. Nini kinatokea wakati sifa inaendelea? Namba 1, Mungu anaketi ili kuhukumu adui zako. Mungu anaketi ili kuhukumu adui zako. Ni hicho tu kitu ambacho Mungu anafanya wakati unamsifu kwa moyo ulio safi. Anaketi ili kuhukumu wale ambao umepigana nao vita vya kiroho, umepigana navyo ukaona bado ngoma imedunda. Sasa ingia kwenye gia ya kusifu na kuabudu. Tenga muda, msifu Bwana, mwabudu Bwana, msifu Bwana, cheza mbele za Bwana, sifu Bwana, cheza mbele za Bwana, shangilia mbele za Bwana, mshukuru Bwana kwa matendo yake, msifu Bwana, cheza mbele za Bwana. Ukifanya hivyo utashangaa yule adui uliyekuwa unamhofia hayupo tena. Umempiga kwa nguvu zako za mamlaka uliyopewa ya jina la Yesu, na umefanya maombi ya vita vya kiroho, lakini unaona bado bado bado. Ingia kwenye kumsifu yule anaye mwenye nguvu na uwezo wa kushughulikia adui zako. Waamuzi sura ile ya 7. Naomba nisomee mwenye microphone pesa pesa. Waamuzi 7. Nikuonyeshe mifano miwili pale. Waamuzi sura ya 7. Kwa nini Daudi aliijua hii siri? Daudi alikuwa mtu wa vita. Maisha ya Daudi yote yalitawaliwa na vita. Na kwa namna hiyo Mungu alimfunulia hii siri kwamba mwanangu, ili uweze kushinda vita iliyokuzunguka, jifunze kunisifu na kuniabudu. Kuna vita zingine huziwezi wewe mwenyewe, hata ufanye nini huziwezi. Zinahitaji umsifu na kumwabudu yule mwenye uwezo, yule mwenye nguvu za kukusaidia. Unapofanya hivyo, anashuka, anashughulika na adui zako, anashuka, anahukumu adui zako. Daudi alielewa hii siri, ndio maana alikuwa mtu wa ibada, mwenye kusifu na kuabudu.
Alijua hii vita ya Wafilisti ni kubwa, haya mataifa yana nguvu, siyawezi kwa nguvu zangu, lakini yuko mmoja aliyeniita, yuko mmoja aliyenichagua, yuko mmoja aliyenifinyanga, yuko mmoja aliyeniumba. Nikisimama naye, nikaelewa nafasi yake kwangu, nikaanza kumsifu, nikaanza kumwabudu, nikaanza kumuinua, atafanya, adui zangu watatawanyika. Daudi akafanya hivyo, na tangu pale Biblia inasema kwamba Daudi alishinda kila alikokwenda. Na mimi leo nataka utakapomsifu Bwana na kumwabudu, yale mafuta ya roho ya ushindi ya kuangukie, ya kuangukie mahali popote utakapokuwa, ukashinde adui zako, wakatawanyike adui zako. Utisho wa Mungu utangulie mbele yako. Ukiingia ofisini, utisho wa Bwana utangulie mbele zako. Ukipita mtaani, utisho wa Bwana utangulie mbele zako. Ushindi ukakufunike, nguvu za Mungu zikufunike, utisho wa Mungu ukufunike. Sema amen. Usijitahidi kusema amen kwa sababu hiyo pumzi sio ya kwako. Achia amen ya sauti. Usijitahidi because kusema amen sio kiroho kwamba naiweka sasa kwenye ulimwengu wa roho. Ni pumzi uliopewa. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Ni waimbaji, huruhusiwi kuwa na chuki na usengenyaji na mawazo machafu na kutokusamehe ndani ya moyo. Ukifanya hivyo, ile ibada yako inakuwa unajisi. Kwa hiyo ukija hapa kama mwenzako amekusukuma wewe achilia huko. Hatutaki kusikia mambo mwenzangu alinipiga kipepsi. Tunataka kusikia Bwana anayekwenda kumwabudu, yeye analeta amani ndani ya ndoa yangu. Sema amen. Nisomee Waamuzi sura ya 7 mstari wa 16 mpaka 21. Nakupa mfano wa namna ambavyo watu walimsifu Bwana na vita yao ikakomeshwa. Waamuzi sura ya 7 mstari wa 16 mpaka 21, tusome.
Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu. Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji, na mienge ndani ya hiyo mitungi. Akawaambia, nitazameni mkafanye kama nifanyavyo mimi. Angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi itakuwa nifanyavyo mimi, nanyi fanyeni kadhalika. Nitakapopiga tarumbeta, mimi na wote walio pamoja nami.
Anaposema nitakapopiga tarumbeta anazungumzia kusifu. Maana amesema pigeni vinanda, pigeni vinubi, pigeni tarumbeta. Ukiona hilo neno maana yake anazungumzia kusifu. Kumsifu Bwana wakati wa vita. Vita ni kali, huiwezi peke yako. Mtukuze yule anayeweza. Endelea kusoma. Maana yake tunataka watu mkanunue matarumbeta, mkanunue vuvuzela. Wakati wa ibada hapa mnapiga mavuvuzela po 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 po, mnamsifu Bwana. Sema amen.
Amen.
Mnachukua matarumbeta wakati wa sifa mnapiga pa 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 pa. Sema amen.
Amen.
Ni muhimu sana, kanunue la kwako, nunua firimbi yako wakati wa sifa, wakati ibada zinaendelea. Wamama nyie, wabibi, mna vifirimbi pi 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 pi. Unapomsifu Bwana, wajukuu zako wanapokea neema ya Mungu kule walipo.
Amen.
Kanunueni, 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 msifu Bwana. Ukiwa nyumbani mwako, amka usiku, imba, sifu Bwana, piga kafirimbi. Migambo wakija waambie malaika wamekuja tayari, nyie rudini mkalale. Haleluya. Maana unafikiri labda ni firimbi ya kuita mgambo. Wewe piga firimbi, msifu Bwana. Endelea kusoma.
Basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi, mkaseme kwa Bwana na kwa Gideon.
Ndio. Kuna vita, piga tarumbeta, msifu Bwana.
Basi Gideon na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu, wakazipiga hizo tarumbeta, wakazivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao.
Ndio. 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 Ndio.
Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume, ili kuzipiga.
Ndio. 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 Ndio.
Wakazipiga kelele,
Wakapiga kelele. Kusifu nataka kupiga makelele, kushangilia, vigelegele, shangwe, sema amen. Angalia kilichotokea wakati unafanya hivyo.
wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideon.
Ndio. Ndio.
Wakasimama kila mtu mahali pake, kuizunguka kambi pande zote.
Ndio.
Jeshi lote wakakimbia Nao wakapiga kelele wakawakimbiza.
Vita ilikuwa ni kubwa, lakini Roho wa Mungu akawaambia, sikiliza, hii vita ni kubwa kwenu. Chukueni hii mbinu hii ya kusifu na kuabudu. Chukueni tarumbeta hizi, pigeni kelele, pigeni tarumbeta, msifuni Bwana. Mkimsifu Bwana, adui zenu kuna kitu watasikia. Ni kama wale wakoma wanne waliofanya maamuzi, walipokuwa wanatoka, kishindo kikasikika. Sifa inapeleka kishindo na utisho kwa adui zako. Sema amen. Jifunze kumsifu Bwana, acha kunyong'onyea mpendwa. Nilikuwa nyumbani kwangu usiku wa manane, roho ya sifa imeniingia. Niweka kiflash changu pale, sifa inaimba. Nacheza na katika mpaka chini, nacheza michezo yote ambayo siwezi kucheza hapa. Nabingirika chini, na sifu, na sifu, na sifu, na sifu. Nacheza michezo yote, nacheza yote, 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 yote. Kwa mbele za Bwana. Nyakati wa pili 20:20 mpaka 22. Mambo ya Nyakati wa pili. Hii ni mifano tu ya watu ambao walimsifu Bwana. Hata asubuhi unapoamka alfajiri, jifunze kumwabudu Mungu na kumsifu asubuhi. Msifu Bwana kwenye morning glory. Mshukuru Mungu asubuhi yako ile. Piga kelele mbele za Bwana, mtukuze Bwana. Unaposhangilia unaifungua ile siku, unawafanya adui na uovu wa siku unaachia njia mbele yako. Jifunzeni hii siri kuanzia asubuhi mapema. Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Anasemaje?
Wakaamka asubuhi na mapema,
Early in the morning.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
La Tekoa. Ndio.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waamini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu,
Ndio.
akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu
Ndio. Unaona, akaweka watakao muimbia Bwana na kumsifu. Kuna vita, walikuwa vitani wakisoma hiyo Mambo ya Nyakati. Ukisoma mstari wa 18 na 19 utaona walikuwa kwenye vita.
wa kumsifu
Ndio. Katika uzuri wa utakatifu wake. Lazima
katika uzuri wa utakatifu wake, wakitoka mbele ya jeshi
Unaona, wakitoka mbele ya jeshi. Ndio.
na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Unaona, kwa kusifu lazima utamke maneno yanayoonyesha kumtukuza yeye. Wakaanza kuimba wale waimbaji, wanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo napiga ngoma, wanasifu, mwenye tarumbeta anapiga, mwenye tarumbeta anapiga, mwenye kinanda anapiga, mwenye kinubi anapiga. Jeshi limesubiri kwanza, watu wanamsifu Bwana, Bwana wa majeshi, mkuu wa vita, jemedari wa vita, anapewa sifa na utukufu. Sema amen. Nini kilitokea? Soma mstari unaofuata.
Mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu. 22.
Wewe. Huyu mume wako huyu mwekee mikono, umesikia? Kifika nyumbani kichwa yake inakuwa ina speed alafu inasahau pesa. Soma 22.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao
Bwana akaweka waviziao, malaika wakatumwa kwenda kwenye kambi ya adui.
juu ya wana wa Amoni
Juu ya wana wa Amoni waliokuwa adui zao
na Moabu
na Moabu waliokuwa adui wa Israeli na Yuda,
na wa mlima wa Seiri,
na wote watu wa mlima wa Seiri. Walikusanyika majeshi mengi kiasi kwamba Yehoshafati alipoangalia Akaona kabisa hii vita siwezi, akaanza kumlilia Mungu, akaanza kumsifu Bwana, akaanza kumtukuza Bwana. Wanaposema una kansa, usiogope, anza kumsifu Bwana, anza kumtukuza Bwana. Wanaposema unaenda kufukuzwa kazi, adui zako wamekuwekea mtego, usiogope, anza kumsifu Bwana, anza kumtukuza Bwana. Wanaposema huu mtaa lazima tukuhamishe, usiogope, anza kumsifu Bwana, anza kumtukuza Bwana. Ataweka ofisi yao, atapiga kambi ya adui yako, atawaangusha chini. Sema amen. Ndio.
Waliokuwa juu ya Yuda nao wakapigwa.
Nao
Pigwa.
mwambie mwenzako, nao wakapigwa baada ya sifa.
Nao wakapigwa baada ya
Toa sauti, simama kwa miguu yako, mwambie walipigwa baada ya sifa.
walipigwa baada ya sifa.
Mwambie walipigwa baada ya watu kusifu na kuabudu.
Walipigwa baada ya watu kusifu na kuabudu.
Mwambie adui zako wanapigwa leo utakapokuwa unasifu na kuabudu.
Adui zako wanapigwa leo.
Mwambie kuna wale waliojificha ambao wafahamu nao wanashughulikiwa muda huu. Ninyi ambao mnaongea kwa sauti hiyo, wewe mtu mwenyewe unayetamani ushinde unaongea kama umekula mlenda. Nasema toa sauti yako, mwambie adui yako anashindwa leo. Mwambie yule aliyekusumbua miaka mingi leo unamalizana naye kwa kusifu na kuabudu. Sasa kama na wewe ni mchawi uko hapo, utashughulikiwa. Watu wanapomsifu Bwana na wewe unashughulikiwa. Ndio, na wewe unagongwa. Uchawi sio mpaka uruke kwa ungo. Hata unapomwazia mwingine vibaya, huo ni uchawi. Sasa tutakushughulikiaje wewe? Wewe tutakushughulikia kwa mtindo huu. Hiyo roho ikuchomoke ikuachie. Lakini wewe uwe hai uendelee kumwabudu Bwana. Kwa sababu umekuja ukisema umeokoka, sema amen. Na kama utasifu na kuabudu, maana yake kuna karoho kichawi kamekushika. Lazima leo ukaterminate kwa karoho kichawi, sema amen. Lazima ukaterminate kwa nguvu kabisa, sema amen. Ukisikia kukimbia huku mbele kusifu na kurukaruka na kucheza, uwe free. Leo ni ibada ya kusifu na kuabudu. Haleluya! Haleluya! Sema Baba, wewe ni wa matendo makuu. Wewe ni wa matendo makuu. Na sasa nataka nikusifu. Nicheze mbele zako Bwana. Pokea sifa yangu. Pokea kuabudu kwangu. Na ndani ya moyo wangu na kusifu wewe kwa maneno ya kinywa changu. Bwana, pokea sifa zangu. Bwana, pokea ibada yangu. Bwana, pokea shukrani zangu. Bwana, pokea kucheza kwangu. Toa sauti, Bwana, pokea kucheza kwangu. Leo niko mbele zako ili nikusifu na kukuabudu. Umesema kusifu ni kwa kila mwenye pumzi, na mimi umenipa pumzi Bwana. Umesema kusifu kuna mpasa mnyofu wa moyo, na mimi umenipa moyo safi uliooshwa kwa damu yako Yesu. Pokea sifa zangu Bwana, pokea ibada yangu Bwana. Asubuhi ya leo na mchana huu wa leo niko mbele zako ili nikusifu na kukuabudu wewe. Piga makofi kwa Bwana, piga makofi kwa Bwana. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu. Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono mmoja namna hii juu. Weka mkono mmoja. Weka mkono mmoja. Ongeza mkono wa pili. Inua juu kabisa.